Asifiwe tena. Mimi nimesimama mbele yenu nilikuwa ninasikia furaha tena kubwa. Bwana asifiwe. Ni juzi Jumapili tu nilikuwa hapa wiki iliyopita. Bwana asifiwe. Na nilikuja na kilio cha ndoa yangu. Bwana asifiwe. Nasema namshukuru ule Mungu maanake amerudishia mume wangu na nyumba yangu imekuwa salama.
Amen, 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 amen. Okay. Wewe ni ule wa ile Jumapili ile la Sunday.
Bwana asifiwe. Nilikuja hapa nilikuwa nimevunjika moyo kabisa, lakini nilipopata maombi na mchungaji akaniambia nikampigie simu, sikufika mbali. Nilisimama tu pale kwa Mwembe nikampigia simu na akaongea kwa sauti ya upole kabisa.
Ukampigia. Ya upole kabisa. Amen, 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 amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata nishuhudie huyu Mungu maanake amenitendea makuu. Bwana asifiwe. Mchungaji, Mungu akubariki, maanake ni jana ilikuja familia mzima, hata wengine nilikuwa siwajui majina. Bwana asifiwe.
Amen.
Nasema sitaachana na haya madhabahu. Bwana asifiwe.
Amen.
Maanake hata nikiwa hapa nikirudi Malindi kisha Mungu hanishuhudii kwenda kanisa jingine. Bwana asifiwe. Nitakuwa pamoja na hili madhabahu mchungaji. Bwana asifiwe.
Amen.
Nasema nimekuja kuwaaga maanake Jumatano ndo inahitajika niwe nimefika kule katika ile boma la mume wangu. Bwana asifiwe.
Kwa hivyo sasa unaenda kwako nyumbani baada ya maombi.
Kwa hiyo ninarudi kwangu nyumbani rasmi baada ya maombi.
Tumwongezee Bwana Yesu. Amen, amen. Wangapi huwa wanamkumbuka huyu? Wangapi huwa wanamkumbuka? Huh? Sote hapa, sivyo? Tunaona just instant akaweza kuambiwa na mtumishi wa Mungu, ukitoka hapa mpigie simu. Hakufika hata nyumbani, akampigia simu.
Alipokea na akaongea kwa sauti ya upole.
Ya upole kabisa.
Nilikuwa nikiongea na yeye ni matusi, lakini nilipotoka hapa aliongea kwa sauti ya unyenyekevu kabisa.
Aha. Amen, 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 amen. Akanyenyekea kabisa. Amen. Amen. Mungu ni mwema.